Na storybook yangu hiyo. Michelle, mimi pia nakuona unasoma na hii kitabu yako ni nzuri. Waweza kunisaidia?
Sawa.
Nikupe hii.
Haya.
Tutaregeshana. Mi nikimaliza kusoma nitakuregeshea alafu uniregeshe kitabu changu.
Sawa.
Yeye ni mwanafunzi wa gredi ya tatu.
Ah, Mariam. Mariam, Mariam mambo?
Poa.
Michelle mambo?
Poa. Shiro, umekuja si tangu tukuite umekuja, mbona umekuja kuchelewa?
Ni vile tu nilikwambia niko kwa nyumba nikiwa nafanya kazi za nyumba.
Oh. Sasa
Nimekuja hapa tusome pamoja.
Safina mambo. Poa. Waweza kuwa umemwona Shiro?
Wako kila Mariam.
Oh, sawa. Shiro, umelamba sukari nyumbani hapo hakuna ni mchapo.
Ii, umeniona saa ngapi?
Sasa mama ya kuita huko.
Ii, sawa, mara mnaweza kwenda na hii kitabu.
Ah, mimi mwenyewe nimeomba.
Wala umelamba sukari alafu unaanza kuniletea matunda.
Waona? Hey. Je, kumbe tu amekuja kutulia stori za jaba. Naenda ameramba sukari.
Oh,
Hebu tuendelee kusoma. Huyu ni Baraka.
Huyu ni Baraka. Yeye ni rafiki wa Bella.
Yeye ni rafiki wa Bella. Wanasoma pamoja na Bella.
Wanasoma pamoja na Bella.
Baraka na Bella dukani.
Baraka na Bella.
Na hii kitabu yako ni nzuri. Unaweza kunisaidia nisome? Kwenda nyumbani kwa sababu mamangu akija hapa atanipata nimechelewa na atanikelelesha.
Na mara mjua jioni naja kuchukua kitabu yangu.
Sawa. Mariam amekuja kuniomba kitabu changu na bado sijamaliza kusoma. Acha tu nitakiendea jioni.
Mwana mwana.
Ah, mwambie.
Inakuwaje?
Ah, poa poa.
Mambo safi.
Mambo safi kabisa.
Niambie sasa mwana mwana, mambo vipi lakini?
Na mambo tumetulia tu mwana kwa sababu na kazi na nini hivyo hivyo.
Sasa mwana mwana, unaona sasa sisi tulienda kwa kina Chiki, tukamkosa Chiki, unaona?
Ah, niambie mwana. Mm.
Sasa wakati tulimkosa Chiki, tukapanda na huko juu.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu kulikuwa na yule security.
Mm.
Sasa kaka boy unajua alifanyeje?
Mm. Mm.
Kaka boy yeye aliparaga juu ya mabati, unaona?
Mm. Mm.
Sasa wakati aliparaga juu ya mabati yule security akasikia.
Mm.
Sisi tukaacha hizo silaha za Tute huko hivyo.
Okay.
Hii sasa hata mimi sijui atatuambia nini, lakini Tute alitupatia 2,000, tulimpatia 2,000 atupatie mashini gani yeye atupatie hizo marungu bana.
Mm. Na Chiki hakuwasikia.
Chiki tu muona tu kumpata Chiki.
Hamkumpata kabisa.
Hatukumpata hata mimi namtafuta sasa, itabidi nimtafute Chiki aniambie kama zile gold ni original ama ni fake.
Basi unajua nilikuwa nikimuona hapo Chiki.
Eh.
Hapo kuna picha ya nyama hapo mpe ilifunguliwa kwenye magorofa ile.
Akukupuri chariba.
Hapo kwa Msomali hapo kuna huyo walalo huyo.
Umemwona saa ngapi hivi?
Kuna huyo ambaye anaitwa Masai huyo.
Eh, hakuna tuktuku.
Ukiuliza kwa kina Ila.
Ila sasa wewe fanya hivi, fanya hivi mwana mwana.
Mm. Hapo panauza maji hapo. Mhm.
Kaka boy akikuja hapo simwambie kama nimeonekana hapa, sawa? Wacha mimi niondoke, mimi naenda kumtafuta Tute na nikimkosa Tute nimtafute Chiki.
Mhm.
Chiki umesema ako pale kwa bucha.
Mhm. Jiki yuko hapo hapo kwa bucha hapo.
Sasa
Hiyo ni mali kwa kina Ila hapo. Maskani hapo. Hapo hapo mbele ameweka hapo hapo na tuktuk yake ile.
Sasa wewe fanya hivi kaka mwana mwana.
Mhm.
Isa, wewe fanya hivi kaka boy akifika hapa, yaani usimwambie kama umeniona.
Mhm.
Usimwambie kama umeniona tafadhali.
Na mbona Jiki aliniambia hata aliwalipa 50,000 tena mmeongeleza.
Hivi ndo nilikwambia.
Mm.
Sasa mimi alinilipa 50,000 gani mwana mwana wewe Isa bwana?
Amekuzingua.
Isa mimi Chiki hajanipatia chochote Isa.
Ah, hao ndio wataka kuteka nyara.
Umeona sasa wewe fanya hivyo, acha mimi niende nimuone kama alikuambia hivyo.
Mm.
Anataka kunidhulumu. Anataka kunidhulumu, najua shauza hizo gold.
Ah, mfuate mara moja usileshe mwanangu.
Sawa, wacha mimi nione, angalia kaka boy akikuja wewe mwambie hujaniona.
Chukua vile vifaa vyako mara moja mfuate.
Sawa.
Mm.
Poa, semaje?
Ah, huya. Ah, niambie kama hao umepotea kama hao kutoka kule kule kwa nani?
Semaje?
Niambie lakini.
Stori gani hizo nasikia waongea hapa?
Kuhusu nani tena?
Nasikia umeongea kuhusu nani?
Kuhusu nani Tute?
Mbona mtaja wewe?
Ah, Tute sio bwana.
Mbona taja bosi wangu jina wewe?
Ah, Tute unajua nini bwana? Tute bwana aliniambia bwana nini bwana.
Ambia, angalia, sikiza, tulia. Ambia watu wako. Silaha tupeani kwa pesa za kipumbavu sisi.
Ampeani kwa pesa za kipumbavu sio?
2,000 pesa za nyundo hizo.
Kwa hivyo ndio askari wa Tute sasa.
Na kama wananoma na sisi waambie waje.
Okay.
Alafu wewe pia. Ungana na sisi sana.
Uchukua na nyinyi sio?
Hawasikia.
Ah, basi wakuja kuniuliza uliza hapa kama wamepatia pesa.
Kwa hivyo utawaambia pia, waambie.
Ah, mimi si ya siwaambii.
Waambie. Malizane ama tulia, au sio?
Siwaambii, yaani najua nitulikane tena, najua eh.
Kama sivyo ambie wanao.
Na mimi nimetulia mimi na mgoka wangu hapa, lakini wao wakija.
Angalia, bosi wangu usimtaje tena.
Simtaji tena, hamna noma.
Sawa.
Eh, simshanipatia kauli ya mwisho.
Sisi twakupa pesa, sitakupa pesa ama tukupi.
Eh, hamna noma, mshanipa warning ya mwisho, si ndio hiyo?
Chungana sana. Au sio? Kama sio hivyo sisi
Hamna noma. Najua mtanichinja kabisa, mna maana mniwaliza. Hamna noma.
wasikia wewe. Hiyo ni mara ya ngapi?
Mara ya mwisho.
Ya mwisho.
Kwa hivyo nisiwapate tena.
Halafu yule mwanao namfuata mwenyewe.
Okay.
Sawa?
Mimi nimetulia.
Pia mimi nimalizane naye.
Mimi siingilie maneno tena.
Sawa? Wewe ni onyo ya ngapi?
Sawa sawa. Mimi nimalizie, mimi ya mwisho.
Ya mwisho. Ya mwisho.
Sawa sawa.
Sawa?
Nishaelewa, hakuna noma, nishaelewa.
Usicheze na sisi.
Hakuna noma, nishaelewa.
Cheze na sisi.
Msicheze na nyinyi. Najua nyinyi mabipa nyinyi wakubwa. Wakija hapa mambo yao haishi. Kila mtu akija na mdai chochote, mwingine akija na mdai silaha, na mwingine na mdai dhahabu. Ah, mimi nitakuja achana nao, mimi nitakuja zangu bara, nikae bara sasa. Nairobi huko.
Maria, kwa nini umekaa hapa peke yako?
Nenda namgoja mamangu.
Kwani Michelle ameshaenda kwao?
Eh, Michelle ameenda. Umekuja kufuata nini?
Nimekuja nikuulize kama unaweza kusaidia na hii kitabu na ninayo nyumbani nikaandikie notes kidogo.
Ah, mimi hata nilikuwa nimemwomba Michelle sahihi, lakini kama wataka na uniregeshe isije Michelle akajua kama napeana hiki kitabu.
Haya, lakini madam tunisindikize kwenda nyumbani kidogo.
Sawa, twende. Ndio hapa ndo mwisho. Mimi hata nataka kwenda zangu nyumbani. Siisha kusindikiza na kweli usinipale tu.
Haya, sawa, kwa heri.
Bye.
Bye.
Na uniregeshe kitabu usiende na.
Sitasahau kukuregeshea.
Gaga boy. Gaga boy. Yaani sasa hiyo kumbe hata unisikii.
Ah, unajua nilikuwa nimeweka earphones, unajua tena muziki madoba ndo.
Sasa Gaga boy, yaani wewe umeanza kufanya usoja lini wewe?
Yeah. Mimi hapa niko karibu mwezi mzima mwana.
Mwezi mzima?
Eh, mwezi mzima.
Yaani unaniambia mwezi mzima Gaga boy?
Yeah, mwezi mzima mimi nafanya hapa ndugu yangu.
Yaani hizi siku zote Gaga boy umekuwa na mimi hata ukiniambia kama rafiki yangu uko na kazi ndugu yangu.
Sasa nitakwambiaje una kazi ndugu? Nitakwambiaje na kazi na wakati mimi mwenyewe ni mtu ambaye kidogo ni mtu ambaye anabangaiza bangaiza mtaa.
Sasa Gaga boy, sasa vipi wewe? Mimi nimeenda nilikuwa namtafuta Chiki. Unaona? Nilikuwa namtafuta Chiki sijampata. Naambiwa Chiki ako sijui kwa bucha kule chini.
Wewe ulinizengua wewe, ulinizengua. Si nilikwambia mimi.
Sasa mimi nilikuzengua vipi Gaga boy wakati tumetoka baharini hivi tukakuja huku?
Nilikwambia.
Mimi nikaenda paka kweli, nikaenda paka kumtafuta ule mwana Isa. Unaona? Nimemtafuta Isa ananiambia ati Tute, sijui Tute ameenda wapi. Wewe niambie Tute ako wapi?
Alafu sasa hiyo familia yako nayo iko vipi sasa hivi?
Wewe mambo ya familia yangu sasa inakuhusu na nini? Sisi tunaongea mambo ya kina Tute, man. Tunataka tujue.
Mimi sijamuona nini Tute, sijamuona.
Sasa hii pesa yetu imeenda hivyo kama ametupatia vifaa vyenye vifai sasa.
Sijamuona mimi.
Sasa wewe fanye hivi. Wewe hata ukionana na Tute wewe usimwambie kitu yoyote, sawa Gaga boy?
Sasa nitamwambia nini ndugu yangu?
Wewe cha kumwambia fanya hivi. Unaona ukikutana na Chiki, wewe hata usimuulize kama tulikuwa tunamtafuta. Sawa?
Sawa.
Sasa cha kufanya, wacha mimi niende, naenda kwa nimeambiwa Chiki yuko pale kwa bucha. Mimi naenda kumwangalia Yuko pale kwa bucha.
Chiki?
Sasa
Wajua angalia, wajua nimeweka ulinzi hapa. Wajua sasa hivi lazima niweke security
Najua hapo ukitoka tu kuipo tu hapa basi wewe.
Kimeniramba mimi nenda ndani.
Sasa wewe fanya hivi. Fanya hivi kaka Poli. Wacha mimi niende. Niende lakini pia nataka nimpate tu Chiki kama hajatoka.
Lakini usinizike. Unajua
Sasa mimi nitakuzika vipi kama hata hizo vitu zenyewe magoldi madhahabu mimi sijui kama Chiki ameuza ziko original ama ni fake.
Mimi ninachotaka tu pande langu. Unajua wewe uliniahidi utanipa pande kubwa. Sasa
Sasa wewe hata mtoto mwenyewe hajaza, alafu unaanza kuniitisha pesa za wewe fanye hivi. Wewe ngoja ngoja kwa wenyewe hapo. Wacha mimi nimpate Chiki.
Sawa. Wewe nenda tu, wewe nenda tu mwana. Yaani huyu jamani anataka kunimwagia unga live live yani. Da, ajue mimi niko kazi. Lakini naye story za Chiki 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 kila kukicha Chiki. Sasa mimi hainihusu mimi. Lakini mimi ninachotaka anipe pande langu. Pande langu tu. Yaani alinipromise vizuri, sasa ameanza kunipigisha machenga. Tutaonana kitaa.
Maria, mbona uko na huzuni?
Hata sina huzuni.
Na Maria, kile kitabu nilikupea jana iko wapi?
Nishampa Shiro mpaka niende nikamfuate.
Mara msinikwambia iko kitabu simpe Shiro.
Basi acha niende nikachukue, nitakuletea nyumbani.
Sawa. Mariam amepeana tu kitabu yangu na nilimkataza. Acha tu. Acha tu.
Shiro! Shiro! Naja. Mambo Shiro. Ile kitabu ambayo nilikupa ile ya Michelle iko wapi? Nahitaji saa hii. Michelle yataka kitabu chake.
Oh, wajua brother aliambia mamangu that mimi ndo nilikula sukari na mimi sio mimi. Naona Jay na marafiki zake walienda kwa nyumba wakachukua sukari na maji wakaweka kwenye chupa, alafu wakakoroga wakakunywa kaa juice.
Sasa mimi hayo yanihusu. Mimi nataka tu kitabu cha Michelle kwa sababu Michelle yahitaji kitabu chake.
Ona brother alirarua.
Na Michelle atanilaumu mimi, kasi zitakuja kwangu. Sasa kitabu nitafanyaje aje? Na Michelle alisema nataka kitabu chake leo.
Basi mamangu aliniambia kama unaweza kungojea atanunua kitabu kama hicho na nitakuletea.
Mpaka niende nikamwambia Michelle, kama Michelle atakubali ni sawa.
Umemwambia Michelle that ulinipea?
Eh, nilishamwambia.
Amesema nini kwani?
Amesema nikuja nichukue.
Twende tu ukamwambie that brother Keshiro amekuja, brother Keshiro amerarua hiyo kitabu.
Shiro, leo umeniletea makesi nyumbani na mimi sitaki makesi na Michelle. Sasa hiyo ona umeniletea makesi nyumbani.
Sasa nitafanya nini?
Sawa, itabidi niende nikamwambie.
Kwaheri. Sasa nitafanya nini? Angalia saa Jay vile ameniletea makesi. Sasa hiyo kitabu nitaitoa wapi?
Jay,
Ah, Maria, mambo.
Poa. Jay, unapita na unajifanya kama hujaniona.
Hakuwa nimekuona, mimi nimetumwa jua.
Shiro ako wapi?
Yuko nyumbani.
Na mbona ulikata kitabu changu?
Ah, kwani ile kitabu ilikuwa chako?
Sasa hicho kitabu ilikuwa si changu, ilikuwa ni cha Michelle na wewe ukakikata.
Shiro alinisingizia ni mimi ndo nililamba sukari.
Sasa ndo kaamua ukate kitabu changu. Hiyo ndio uniletea makesi nyumbani.
Ah, pole basi.
Na Shiro aliniambia ati mamangu ataninunulia hicho kitabu hivyo hivyo.
Vile kilikuwa. Sasa Shiro aliamua kunidanganya.
Alikudanganya Shiro.
Acha nitam.
Aya, sawa.
Na kwapi?
Nyumbani.
Sawa. Na kumbe Shiro ni mwongo hivyo. Yeye amsikilizia ati je ameramba sukari na hata si yeye ndo ameramba.